Mutale bado ana changamoto ndani ya Simba. Yeah, ana changamoto kubwa ndani ya Simba, kwa kikubwa anataka kupambana zaidi. Lakini aliyemleta Mungu anamuona.
Anamwona kivipi?
Aliyemleta Mutale, Mungu anamuona huko aliko. Na anajua kabisa akafanya sabotage.
Kivipi sasa?
Anajua kabisa Mungu anamuona aliyemleta Mutale, Mungu anamuona huko aliko.
Kapatia kakosea.
Ndio maana sasa Mungu anamuona huko aliko.
Maua yake.
Mungu anamuona huko aliko. Mutale? Mutale bwana, kile ni kichomi kile.
Kilicho
Kile kichomi. Ana kazi kubwa sana kufanya.
sema
Vinginevyo huenda kaondoka mazima pale Simba Sports Club. Yaani naona kabisa Simba wana kila sababu ya kuvunja mzigo. Yaani kuvunja kibubu, kuingia sokoni kwenda kuchukua wachezaji wa maana katika eneo zima la kuattacking. Eneo zima la kuattacking. Sawa, lazima wakachukua watu ili timu iwe na mizania bora. Anatoka Mpanzu anaingia mtu. Hasa anatoka Mpanzu anaingia Wesu Wesu, si msiba huu. Kimataifa, nani kakwambia? Katafute watu. Katafute watu. Anatoka Mpanzu anaingia Edwin Balua. Si wazalau wa Tanzania, lakini ukweli sio upingika, ubora hawana. Mimi ndio nakwambia. Ubora hawana. Yaani pale ibidi anatoka Mpanzu anaingia Yacouba Songne. Umenipata vizuri? Ewa, anatoka Sifa anaingia Faisal Salum. Sawa, kalete be foreigners. Wewe angalia Yanga. Wewe angalia Yanga.
sasa ni Faisal.
Anatoka mtu anaingia mtu, anatoka mtu anaingia mtu. Wewe mchezo Yanga Afrika. Yanga wana watu na fomu isharudi saizi.
So upande wa ligi kule juu kule bado yupo kileleni. Kwako unaionaje?
Yeah, 2025 Simba inatoboa ikiwa iko kileleni. Kwa hiyo ni jambo zuri kwao, lakini niwaambie tu kwamba wana Simba management yao hataki kujisahau. Kwa sababu mechi 15 nyingine sio lele mama. Sio lele mama. Na waambie ni kweli, Simba wasipofanya maboresho dirisha dogo, kama kweli wanaamini kikosi chao hakina haja ya kufanya maongezeko ya kuboresha kikosi chao msimu huu, I say utakuwa ni msimu mgumu sana kwa Simba Sports Club kama wasipofanya maboresho ndani ya kikosi chao, kwa sababu lazima wapate mtu mwingine. Mpanzu amekupa kitu bora dakika 57, anayeingia mwingine ana kitu gani bora kama cha Mpanzu? Unakuja kuona ambaye anaingia hana ubora kama wa Mpanzu, wewe unategemea nini? Anayeingia hana ubora kama Jean Charles Ahoua, wewe unategemea nini? Maana ni msiba. Anayeingia hana ubora mtu kama Kibu Dennis. Mpambanaji Simba dakika zote ni Kibu Dennis mkandaji.
Yake.
Yaani yule mchezaji ni mchezaji ambaye atakao kulipa mshahara mrefu sana Kibu Dennis. She, Kibu ni habari nyingine. Kibu Dennis ndio maana Yanga kwa anamtaka Kibu Dennis. Yanga alikuwa walali wanamtaka Kibu Dennis mkandaji, shughuli yake umeiona.
Iona?
She, Kibu. Na hata hivyo kwa sababu ndio hivyo tumebadilisha uraia. Kwa sababu tumebadilisha uraia kama Mtanzania. Lakini hakuna Mtanzania anayepambana kama Kibu Dennis. Nitajie hapa.
Iona.
Kibu Dennis alikuwa Mkongole yule. Yule alikuwa Mkongo yule.
Kumbe.
Kibu Dennis alikuwa Mkongole.
Ndani hizo.
Hakuna Mkongo bwege she. Kwenye mpira. Labda kama mmokoto kama kina mpia nani wale kuja kina mpia nao wana plasta kichwani. Lakini Mkongo kweli Mkongo. Wewe umemwona David Molinga alikuja hapa kwenye Yanga mbovu akascore goli 13 sijui. Maana yake nini? Hakuna Mkongo bwege kwenye mpira. Amini ninachokwambia.
Tuzungumzie upande wa pili. Gusa achia twende kwao. Imekuwa ya moto sana kwa sasa.
Yeah, ni kweli na nitoe rai mapema. Hii gusa achia twende kwao hii italeta matatizo hapa mjini. Timu ambazo hazifanyi usajili wa maana, KMC kutoka peta kwa ni kazi. Nawaambia ni kweli. Yaani timu ambazo hazifanyi maboresho bora, dirisha dogo hili kutoka pale KMC itakuwa ni kazi. Hii Yanga ishabadilika. Wasubiri uone kwenye mechi ya Fountain Gate na Young Africans. Young Africans inakwenda, I say, ni mechi ambayo Young Africans naona kabisa kwamba uhakika kushinda. Hiyo haihitaji maelezo mengi, ni uhakika kushinda.
Shaona.
Tena huenda Dube kesho akaingia kambani mara mbili.
Tena.
Yaani wakizubaa Fountain Gate, Dube atakaingia kambani mara mbili, mimi ninachowaambia. Kama wakizubaa, fomu ya Yanga imerudi, sio Dube tu, fomu ya Yanga imerudi. Wachezaji wote wa Yanga fomu imerudi, sio Dube peke yake. Umenipata vizuri? Kwa hiyo lazima wakae na umakini mkubwa sana Fountain Gate, lakini quality inakwenda kuamua. Fountain Gate ni timu ambayo imefungwa goli 27 mpaka dakika hii. Maana kesho huenda kuna 30 zikaongezeka. Unanipata vizuri?
Na kupata.
Kwa hiyo kesho ni kuongezeka magoli kwa Fountain Gate ya kufungwa. Hilo halina mjadala.
Sasa Dube unavyofikiri pale, siku hizi amekuwa ni mfungaji bora.
Nani?
Ko Dube amekuwa mfungaji bora sasa katika klabu ya Yanga. Kilichokuwa kinamfanya Dube asiwe mfungaji bora kama sasa hivi nini?
In short ni kwamba fomu ya Young Africans ilishuka yote kiujumla. Hakuna mchezaji wa Young Africans kipindi cha Gamondi, hasa kwenye msimu huu mpya wa ligi kuu, alikuwa na fomu bora. Timu nzima ilikuwa imechoka, iko chakali. Yes, fomu hiyo ilikuwa imeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Na hata mabadiliko ambayo wameyafanya management ya Young Africans chini ya rais wao, ni maamuzi yalikuwa ni magumu. Lazima tutoke huku twende huku, ndo impact positive inaanza kuonekana sasa, kwamba kila mchezaji anaonekana anaitaka mechi, sio kwa bahati mbaya. Sio Dube amerudi, Yanga nzima imerudi. Sio Dube. Ukisema Dube amerudi nakosea Young Africans.
Yanga nzima.
Yanga nzima fomu imerudi. Yaani fomu imerudi. Wewe ungoja uone kwenye mechi ya Fountain Gate. Atapigwa mtu nyingi sana. Mimi ninachokuambia mechi ya Yanga na Fountain Gate kuna msiba.
Kwa kusema wote wanaokuja kucheza na Yanga itakuwa kama zamani 4-5.
Yanga imebadilika sana. Yaani ukijichanganya Yanga imebadilika sana. Ni ya moto sana.
Ya Gamondi.
Ya moto sana. Wewe mpaka Baka anafunga na goli 5 mchezo. Wafika unafika una kazi ndogo hapo. Na huenda Tabaka akizubaa kesho akafunga tena. Huenda akafunga tena. Mimi ninachokwambia. Na amekuwa mviziaji sana mipira ya cross. Na moja kati ya kitu kibaya timu zetu za Bongo haziwezi kuzuia mipira ya cross. Kwa hiyo ukizubaa Baka anaweza akakufunga tena. Namuona Baka akifikisha hata goli 8 msimu huu. Namuona. Namuona.
Baka.
Baka kwa moto aliokuwa nao ukizubaa anaweza kaa ni beki bora msimu mwenye takwimu, beki bora mwenye takwimu. Beki bora mwenye takwimu. Ana goli 5 sasa. Kuna beki gani ana goli 5 mpaka dakika hii? Nitaje wewe, kuna beki gani mwenye takwimu bora za kumzidi Baka?
Mimi sijaona.
Hakuna, manake Baka ni bora zaidi.
Sasa kwa kumalizia, mchezo wa kesho wa Yanga, Mwalimu Sead Ramovic aingie na mbinu gani pale?
Nadhani kikubwa kwa Young Africans ni quality na class na kwenda kuamua. Ndio maana nikasema ni mechi ambayo haihitaji uzungumze maneno mengi, sio zile low block, sio nini na nini, mambo ya ovyo yale. Sawa, ni mechi ambayo inajieleza, Yanga anakwenda kushinda basi.
Gusa achia.
Gusa achia twende kwao inaendelea. Hilo halina mjadala. Gusa achia twende kwao kwenye mechi ya Yanga na Fountain Gate inaendelea kama kawaida. Wewe unaifungaje Yanga saizi? Fomu isharudi. Unaifunga Yanga KMC pale? Hauwezi kuifunga.
Watu watakimbia pale.
Nisikilize, mpira bwana ni science, sio historia ngoni migration. Walipita kule wakapita kule, acheni uongo. Mpira ni science, ile ni petroli, weka moto inawaka. Niliwaambia Yanga fomu ilishuka, Yanga fomu imerejea. Sheikh, KMC pagumu sana saizi. Pagumu sana. Lakini kama ingetokea leo Simba ingefungwa, KMC wangeama. Nakwambia leo kweli.
Wewe
Simba ingefungwa leo. Mimi ninachokwambia. Lakini bahati nzuri Simba imeshinda. Na sio kwa bahati mbaya, ni quality ya Simba imekwenda kuamua game hii leo. Sawa? Yaani Simba leo imekwenda kupiga polisi na mbwa zake.
leo hiyo.
Polisi na mbwa zake chakali. Bakari na Beka wamefungwa Singida huko. Yaani msiba umetokea Singida, waliofariki wako Dar. Amini ninachokwambia. Yaani msiba umetokea Singida. Singida pale Liti, lakini kilio kiko Dar es Salaam. Amini ninachokwambia. Beka, Bakari wote wametandikwa leo hii. Polisi na mbwa zake. Masai kanyang'anywa sime. Unajipigia tu makofi. Ndicho ambacho kimetokea leo.
Fadlu na Sead Ramovic kuna vita kubwa sana.
Nani?
Fadlu na Ramovic kuna vita.
Ni vita moja kubwa, na mimi napenda ushindani wa aina hii. Katika vitu ambavyo nilikuwa napenda ni ushindani wa namna hii. Kwa maana kwamba yes, kuwe kuna kapwenti kamoja, yani kila mmoja ajue anashughulika kwenye game husika. Maana hapa unajua kabisa ukiteleza pointi moja kwa mwenzio, ukiteleza pointi mbili kwa mwenzio. Hii ndio ligi ndio naitaka mimi sasa. Hii ndio ligi, hii ndio maana ya kuwa ligi ya sita sasa. Hapa unaweza kuona ligi ya sita ndio hii. Hakuna magepu makubwa namna, haiwezekani. Haiwezekani, ushindani unapotea. Yaani hapa sasa hivi Yanga mwana anajua akipoteza mechi na Fountain Gate, shughuli kwa Simba gepu limeongezeka. Maana Simba ingepoteza leo ungesikia vilio vingi sana. GSM, GSM kadhamini timu sita GSM. Leo Simba ingefungwa ungesikia vilio vingi sana. GSM hatukubali, tunahama, tunahama. Tunakimbia, tunakimbia. Lakini leo Simba imeshinda. Safi, ametulia. Fresh kabisa. Ndio maana nakwambia Simba imempasua Bakari na Beka huko. Dula na Abdalla wamekufa Singida, msiba uko Dar.
Hatari.
Dula na Abdalla wamepasuka Singida, msiba uko Dar.
Sipo poda. Shukrani sana.
Pamoja.